Siku moja watakuja kuhakikisha hili, watakuja kuona ya kwamba kweli ulikuwa ni mshamba au la, kwa sababu kuna kitu cha thamani kilichopo mbele ya maisha yako. Kuna uzima wa milele umeandaliwa kwa ajili yako. Kuna taji imeandaliwa kwa ajili yako. Kuna sherehe ya mwanakondoo imeandaliwa kwa ajili yako. Kuna kufutwa machozi kumeandaliwa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hata tunapopitia katika mambo ambayo yanasababisha kutoa machozi, hata kama unapohuzunishwa, hata kama unapoteswa, ni heri ukatoa machozi lakini ukabaki na Yesu, ili siku moja Yesu akufute machozi. Na hiyo ni kazi ya Yesu ambayo ataifanya. Atakuja kutufuta machozi, na kama atakuja kutufuta machozi, sharti ufahamu kuna mambo atakutana nayo ya kututoa machozi, ili siku moja Yesu afute hayo machozi. Kama Yesu asingekuwa na kazi ya kufuta wateule wake machozi, tusingekutana na mambo ya kututoa machozi. Ukisikia Yesu anasema siku moja nitawafuta wanangu machozi, ujue kwenye utumishi huu kuna mambo ya kukabiliana nayo, kuna mambo ya kukutana nayo ambayo yatakutoa machozi, ili siku ile Bwana awe na kazi ya kufanya kwa ajili yako. Mungu asaidie sana. Na ndio maana masuala ya wokovu sio mambo ya fashion. Wokovu sio fashion fulani. Wokovu ni maisha halisi ambayo inapaswa watu wayaishi. Usifikiri ni fashion fulani na wewe ukaingia kwamba na mimi nionekane nimeokoka. Hapana, wokovu sio fashion. Wokovu inapaswa uishi maisha halisi, uishi maisha bila dhambi, uishi maisha ya kujikana, uishi maisha kwa ajili ya Yesu. Mungu asaidie sana. Mungu asaidie sana. Ukiwa na Yesu hupaswi kuogopa chochote. Yesu wakati anafufuka, hata lile jiwe lililokuwa limefunika kaburi lake halikujua jinsi gani Yesu alipotoka ndani yake. Amina. Kwa sababu wakati malaika anashuka, Yesu tayari alikuwa ameshatoka kaburini. Pamoja na kuwa walinzi walikuwa wamebaki wakilinda, wakifikiri Yesu yupo kaburini, kumbe Yesu alikuwa ameshatoka kaburini. Kwa hiyo ukiwa na Yesu hupaswi kuogopa, hata kama wakikaa kinyume na wewe na juu ya maisha yako, watashangaa jinsi wanapokuvizia kwamba hautapita hapo, watashangaa umepita na hawatajua jinsi gani ulipopita hapo. Kwa sababu ukiwa na Yesu ni mwenye mamlaka, ana uwezo wote wa kuweza kufanya jambo lolote bila kuzuiwa na kitu chochote katika maisha yako. Kwa hiyo ukiwa na Yesu hupaswi kuwa mtu wa kuogopa wala kuwa na mashaka. Hata kama uchumi utazorota, hata kama maisha yatakuwa magumu, lakini maadamu mnaye Yesu utapita katika hayo maisha magumu na utatokezea upande wa pili, na hawatajua jinsi gani ulivyopita huko. Mungu asaidie sana. Na ndio maana ukiwa na Yesu hupaswi kuogopa, hupaswi kuwa na mashaka. Tunaye Yesu aliye hai. Yesu wetu ni mzuri sana. Ametupa ushindi ambao sio wa kawaida. Na sisi ni washindi zaidi ya washindi. Kwa sababu Yesu ndiye aliyeshinda, na huyo ndiye mtawala wa maisha yetu. Na yeye ndiye kiongozi wa maisha yetu. Na yeye ndiye mtoshelevu wa maisha yetu. Kwa hiyo ukimpa nafasi, maisha yako yatakuwa sio kawaida. Utumishi wako utakuwa sio wa kawaida. Wanaweza wakajipanga kwa njia nyingine, lakini Bwana akafanya njia ambayo hawezi kujua jinsi gani ulipotoka hapo. Mungu asaidie sana. Mimi nakumbuka wakati nikiwa mdogo kabisa na nitamani kusoma, na baadaye kweli nikawa nimefaulu, lakini baadhi ya ndugu zangu wakasema kwamba haiwezekani huyu mtu aendelee na masomo. Kwa hiyo wao walifikiri kwamba nikisoma nitakuwa na mafanikio makubwa. Kwa hiyo wakajua kwamba huyu kumzuia Lakini pamoja na kuwa walizuia nisiendelee na masomo, lakini Bwana amefanya njia nyingine ambayo hawakuweza kuzuia. Amina. Hata leo nikiingia katikati yao hawaamini kilichotokea juu ya maisha yangu. Hawaamini jinsi gani nilipofika hapa. Kwa hiyo wao acha wazibe, lakini tunaye Mungu anayeweza kufanya njia upande wa pili. Ukiwa na Yesu shikamana naye kweli kweli, ishi maisha masafi na matakatifu. Hapo utamwona Mungu katika maisha yako. Maisha ya wokovu hayahitaji usanii. Ukiwa ni msanii unapoteza muda, unajichelewesha. Ni heri ukaamua kwa dhati, hapo utamwona Mungu katika maisha yako. Hapo utaona badiliko katika maisha yako. Hapo utaona kuinuliwa na kuzidishwa katika maisha yako. Ni pale utakapoamua kumaanisha kweli kweli kuacha usanii wa kila aina, hapo utamwona Mungu katika maisha yako. Lakini kama umeokoka na bado unaipenda dunia na bado unafanya usanii na bado unafikiri kwamba nafanya hivi, labda mchungaji hajui, nikupe pole sana, unajichelewesha mwenyewe. Unajichelewesha mwenyewe. Mungu anahitaji watu waliomaanisha, wanaotembea kwenye njia zake kwa haki, wanaolisimamia neno lake, wanaolitenda neno lake. Kwa sababu sisi hakuna kitu chochote ambacho unaweza ukaficha mbele ya Mungu. Kila chochote unachowaza hata kabla hujatenda, Mungu yeye anajua hata kabla ya wazo kuja kwenye ufahamu wako. Anajua huyu mwaka fulani atakuwa na wazo hili na ndicho atakachokifanya. Sasa wewe unakuja kufanya kile ambacho Mungu alikijua hata kabla ya kuumbwa kwako. Alafu wewe unajifanya ni mjanja ya kwamba Mungu hajui hiki ninachokifanya. Kwa sababu hata ukifanya hila dhidi ya mwenzako, wewe unaona ni siri, hakuna anayejua, lakini Bwana anaona. Hakuna chochote ambacho tunaweza tukajificha mbele za Bwana. Na ndio maana ukilijua hilo utatumika kwa usahihi na kwa haki mbele za Bwana. Mungu asaidie sana. Maana wengine wanafikia mahala wanakuwa na ajenda kwa ajili ya kuwadhoofisha watu fulani, kwa ajili ya kuwafanyia hila ya maisha yao, kwa ajili ya kuwazuia katika utumishi wao, wakifikiria kwamba Bwana haoni. Lakini ukweli ni kwamba Mungu wetu anaona. Mungu wetu anaona, anaona sana. Kwa hiyo ukilijua hilo utawatendea watu yaliyo mema katika maisha yako. Na leo tunaadhimisha kufufuka kwa Yesu. Alipofufuka alileta ushindi dhidi ya maisha yetu. Amina. Na kama alileta ushindi,